Yes, mtazamaji wa Ayoma TV, huu hali gani? Karibu tena kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media na Ayoma TV ndani ya Instagram na YouTube. Yes, tukiwa ni asubuhi na mapema kabisa kunako vijio vya magazeti kama unavyoweza kuona vikiwa vina vichwa tofauti tofauti vya kimichezo ambavyo vyote vikiwa vinaakisi kile kinachoendelea hivi sasa kuelekea tarehe 30 ambapo kutakuwa na dabi ya Kariakoo, na tuko na miongoni mwa mashabiki ambao wamejitokeza kwenye kijiwe cha magazeti. Upande wangu wa kushoto niko na uzi mkali kabisa wa Chelsea. Kiongozi, kwema?
Kwema kabisa.
Bwana, nje wewe ni Chelsea kama uzi unavyosema bila shaka. Bongo hapa timu gani?
Hapa Simba.
Simba lialia kabisa.
Kabisa kabisa.
Mara ya mwisho kwenye dabi ya Kariakoo bila bila. Safari hii inakuwaje?
Lazima tupite.
Umetolewa kwenye michuano ya kimataifa, unaona upo kwenye uimara wa kwenda kumvaa mtani na akiwa ana rekodi ya kuto kupoteza mchezo mpaka sasa.
Yaani sasa kule ndo tumetoka na kisu kikali sasa. Ndo tumekuja tumejipanga vibaya mno. Lazima tuwapige.
Hatoki mtu.
Hatoki mtu.
Mayele si unajua amebakisha Simba tu kwenda kuitungua. Wote ambao walikuwa amewawekea kisasi tayari ashamalizana nao.
Mayele hamna kitu bana. Mayele hamna kitu. Yule anatengewa. Sasa sisi tuna vitu ambao tuna watu ambao wanaopika mpira.
Kama nani hao?
Tukija kwa Chama. Umeona, tukija kwa Sakho. Umeona. Hao wote wanatengeneza mpira hao. Kwa hiyo hatuna wasiwasi.
Kuelekea mechi ya tarehe 30 kwenye Kariakoo Derby, matokeo ambayo unaona haya safari hii bila shaka Simba anaenda kutoka nayo ni ngapi ngapi?
Sasa tukawapiga hata tatu.
Yanga hii ambayo haijapoteza mchezo.
Tunawapiga.
Wana Simba wenyewe wanajinadi kwamba goli tatu lazima zipatikane kwenye Kariakoo Derby, lakini upande wangu wa kulia niko na wadau wengine wa soka na mashabiki tofauti tofauti. Kiongozi, habari yako?
Salama kabisa.
Safi, kwema?
Ngo kwema kabisa.
Bwana, hebu waeleze kule mashabiki na wafuatiliaji wa Ayoma TV, wewe ni mdau na shabiki wa timu gani?
Shabiki wa timu ya Yanga.
Yanga lialia.
Yanga lialia.
Yanga kwenye tarehe 30 Kariakoo Derby uko na mnyama. Mnyama ana hasira, amejinoa tayari kwenda kurejesha matumaini kwenye mechi ya tarehe 30. Unamwambiaje?
Hasira yake itaisha vichakani, lakini Jangwani lazima akalie nyasi.
Lazima.
Lazima.
Mayele huyu anasema kwamba Mayele huyo amezoea kufunga timu ndogo, tayari anaenda kukutana na timu kubwa. Vipi? Na amebakisha Simba tu kuifunga kwenye ligi kuu.
Simba kwa Yanga sio timu kubwa. Simba kwa Yanga sio timu kubwa.
Simba ni kama nani? Na timu kubwa kwa Yanga ni ipi?
Hapa Tanzania timu kubwa kwa Yanga hamna. Timu kubwa ni Yanga.
Hakuna timu kubwa nyingine.
Hakuna timu kubwa nyingine zaidi ya Yanga.
Kwa ukubwa alionao Simba ni unaofananisha na upi?
Ukubwa ulionao Simba ni kwamba ni kubwa kwao kama wao, lakini wakija kwetu Yanga sisi watabaki kuwa wadogo.
Hakuna kabisa wa kumithilika na Yanga Africans. Hakuna ambaye anaweza kafanana Yanga ndani ya Tanzania.
Ya Tanzania hii. Kwa sababu sisi ndio mabingwa na tunaendelea kuwa mabingwa.
Kwa Yanga unaweka level za kina nani Afrika hii?
Yanga level za Kiafrika sisi tupo level nyingine, tupo na tunaweza kulinganisha na TP, Al Ahly tunakoelekea.
Lakini Yanga ndio ambayo ina struggle kimataifa kila leo, haifanani na kina TP. TP ana klabu bingwa Afrika tayari ishakuwa bingwa mara kadhaa. Yanga Africans hata kwa bahati mbaya.
Msimu huu na mwaka huu ndio tunaenda kuonyesha kwamba tupo level hiyo, hatupo level ya kina Simba.
Nini kinakuaminisha kwamba upo level moja na kina TP Al Ahly?
Kutokana na ubora wa kikosi kilichopo, na kingine tukiangalia jinsi viongozi wetu walivyowekeza ili kuweza kuonyesha ubora wetu wa timu yetu iko vipi. Ukiacha hii miaka minne ambayo tumesaga hapa ndio tulikuwa tunatengeneza kikosi kwamba kuonyesha sisi tupo tofauti na kweli tushaanza kukamilisha ndoto zetu, na mwalimu Nabi ameona tumempa muda wa miaka, amepata muda wa kuangalia wapi ni bora, wapi atengeneze, angalia wachezaji ambao wamesajili na kila mchezaji ameanza kusaga na anaonekana ni bora. Na kila mchezaji ukiangalia pale Yanga kila siku panapokucha anabadilika. Mayele huyu leo tunamlinganisha na forward tatu za Simba. Sasa ndio unataka kulinganishe,
Hizo forward tatu za Simba ni nani na nani?
ukimchukua nani huyu, ukimchukua nani Kagere, unamweka sio Morrison Sakho, wale ndio utamfikia uwezo wa Mayele.
Mayele mmoja.
Mayele mmoja.
Bwana, hizi tambo za mashabiki wa Yanga, wananchi hao. Yanga umesema imetumia takriban misimu minne kuandaa kikosi na sasa hivi imekamilika. Una uhakika kwamba Yanga hapa imefika kwenye kikosi ambacho alikuwa nakihitaji mara zote?
Bado haijafika na bado inaendelea.
Kwa hiyo ina maana bado Yanga hii sio ile mliokuwa mkiitamani nyie mashabiki.
Hii Yanga tuliokuwa tamani sisi ni hii, nataka na tunachoendelea tunataka zaidi ya hapa, kwa kitu ambacho malengo yetu na future yetu bado hatujaifikia, lakini ni kitu ambacho tumekianzisha na ni kitu ambacho tumetengeneza ndani ya miaka minne na itazidi kuwa bora na bora zaidi kiAfrika.
Lakini si unajua Yanga pamoja na ubora ilionao kwenye safu nzima kuanzia golini mpaka ushambuliaji inabebwa zaidi na Fiston Kalala Mayele. Kalala Mayele akiondoka ndani ya Young Africans, Yanga sio ile tena ambayo ilikuwa inaimbwa safari hii. Unaiona Yanga ikiweza kufanya vizuri bila Fiston?
Swala la kuondoka kwa Fiston Mayele hiyo ni swala lingine, na kutokea mpaka Fiston Kalala Mayele anaondoka kuna mipango itakuwa ishawekwa, kwa sababu tayari tumewekeza ni wapi na malengo yetu tunataka tufikie wapi. Kwa hiyo swala la kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele, najua anapoondoka kuna ataondoa mguu, kuna Pengo litakuwepo.
pengo lazima litakuwepo.
Lakini for now lazima kutokuwepo na pango, lakini kwa sasa hawezi kuondoka.
Kwa sasa hawezi kuondoka.
Hawezi kuondoka.
Bwana, hao ni wananchi wakikueleza kwamba tarehe 30
Na tarehe 30 mtu lazima akalie.
Chuma ngapi?
Chuma tatu.
Nani hapo anaanza kufungua nyavu?
Kinyonge sana tumeonea mbili.
Nani anaanza kufungua nyavu siku hiyo?
Eh?
Nani anaanza kufungua wavu wa mtani?
Kiongozi.
Nani?
Mayele.
Mayele Fiston.
Yeah.
Bwana, mimi nikushukuru sana. Hao ni mashabiki tofauti tofauti ambao wamejitokeza kwenye kijiwe cha magazeti, ambao wamekuwa wakifuatilia kile kinachoendelea na magazeti tofauti tofauti akiwa ameanikiza tambo tofauti tofauti kutoka pande zote mbili za Simba na Yanga kuelekea tarehe 30 ambapo tunaenda kushuhudia Kariakoo Dabi ya nguvu kabisa. Ayoma TV tuko hapa kupatia kile kitakachokuwa kinajiri kuelekea mchezo huu pendwa kabisa na moja kati ya dabi kubwa barani ya Afrika. Bombo Nixon, nyuma ya kamera ni Bruno Karolera. Mpaka wakati mwingine, alamsiki.